Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Maadhimisho ya wiki ya maji mkoa wa Arusha, meneja AUWSA aeleza utekelezaji wa mradi huo, tukamsikiliza na haya ya kusema.
Tuliandaa andiko tukalipeleka kwenye bodi yetu ya mamlaka maji ya jiji la Arusha, tukapeleka hilo andiko na gharama zake. Bodi ikawa imepitisha milioni 830, ambapo katika kupitisha kwake tuna siku 5 tangia bodi imekaa imepitisha shilingi milioni 830. Kwa hiyo hatua tuliyoifuata sasa hivi ni hatua ya manunuzi, kwa sababu huwezi ukatoka hapa kwamba unatoa milioni 830 kutoka mapato ya ndani unaenda kununua, italeta changamoto. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika hatua ya manunuzi, ila maagizo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutayatekeleza ndani ya miezi miwili, tutakuwa tumeshaanza kulaza mtandao wa maji safi chini ya barabara ya bypass kwa ajili ya wananchi kupata maji. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, si kwamba tuliosema kwamba mradi umelemea, hapana. Mradi mkubwa unajitegemea wenyewe, unaenda vizuri, ila alichosema ni watu walio chini ya barabara ya bypass, mradi mkubwa haukuhusisha, kwa sababu kipindi hicho wakati wana design mradi mkubwa, wakazi wanaokaa chini ya barabara hawakuwepo. Kipindi kile ilikuwa ni pori. Mradi huu tulivyo design ni kwamba utazalisha maji kwa siku lita milioni 200, na mahitaji ya jiji letu hili ni milioni 106. Kwa hiyo naona tuna surplus ya maji mengi. Kwa hiyo na sio wakazi wa chini ya barabara tu, kwa sababu hata tulivyo design kwamba maji haya tutapeleka mpaka Monduli ambapo kuna shida ya maji. Maji haya tutapeleka kwa wakazi wengine ambao karibia na jiji letu. Tunaanzia hai kugawa maji. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwenye wingi wa maji. Kwamba pesa tumepewa idhini ya kutumia pesa za ndani za mamlaka. Idhini tuliyopewa tumepitisha kwa bodi na kuwasiliana na Wizara ya Maji. Tumeruhusiwa kutumia milioni 830 kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu au wakazi wetu ambao wanaishi chini ya barabara ya bypass, ambapo wakati mradi mkubwa unadisainiwa hapa kuwepo na wakazi wote wanaokaa kule. Vei hawa ni wafadhili ambao tunafanya nao kazi, ambao ni shirika kutoka Uholanzi, na tunafanya nao kazi. Nimekuja kwa ajili ya kusaidia wakazi wale ambao wanahitaji kuungiwa maji lakini hawajiwezi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunapita kila mtaa kwa kuongozana na viongozi wa mitaa kuweza kuwatambua wale wakazi ambao hawajiwezi. Si kwamba tunapita pita hivi, hapana. Yule kiongozi wa mtaa ndo anajua kwamba nina kaya fulani ni kweli hawajiwezi. Tukishawatambua tunajaza zile fomu. Baadaye tukija hapa ofisini tunawaandalia kwanza, yeye tunamuomba alipe shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo gharama nyingine ambazo zinaendelea kwa ajili ya kumpatia maji zinalipwa na shirika hilo la ambalo tunaliita ni VEG.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.